Basi wapendwa, karibuni katika ibada ya kupokea msalaba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumekutana hapa ili tukabidhiane msalaba ambao ni chombo alichotumia Bwana wetu Yesu Kristo kutukomboa. Tunafanya tendo hili la ibada kuheshimu msalaba ili Mungu azidi kutujalia neema ambazo Kristo alitukirimia kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Kwetu sisi msalaba si tena alama ya adhabu bali ya wokovu. Msalaba ni bendera na ni bango la ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Msalaba ni alama ya ukombozi. Msalaba ni alama ya upendo wa Kristo kwetu sisi wa dhambi. Msalaba ni alama ya maisha ya Kikristo. Msalaba ni alama ya umoja na Kristo. Msalaba ni alama ya ufuasi wa kweli wa Yesu Kristo. Msalaba ni sadaka ya Yesu, ni zao la upendo. Ni kwa njia ya msalaba tumekombolewa. Je, ni mara ngapi tumeukana na kuutupilia mbali msalaba? Jogoo amekwisha wika mara ya tatu. Tunaalikwa kujirudi na kujiweka chini ya msalaba, kwani hatuna tumaini lingine. Japo kwao wanaopotea msalaba ni kikwazo na upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Tuutazame basi msalaba kwa imani kuu na moyo wa toba. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisema, msalaba sio ishara ya kifo bali ni uzima. Sio jambo la kutuvunja moyo bali matumaini. Sio ishara ya kushindwa bali ya ushindi. Nasi hatuna shaka yoyote kuinama, kupiga magoti na kuubusu msalaba ambao juu yake ametundikwa uokovu wetu, Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, Mungu halisi anayestahili kuabudiwa. Ndiyo maana katika ibada hii tutarudia mwaliko wa Ijumaa Kuu. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njoni, njoni, njoni tuabudu. Mwenye macho ya imani anaokaribia msalaba kwa unyenyekevu, kwa utulivu na kwa moyo wa majuto na toba, na kwa moyo wa ibada na shukrani kwa makuu aliyotufanyia Yesu Kristo kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Wapendwa, sasa nawaalika kwa utulivu tusikilize neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya.
Sikilize somo kutoka Isaya sura ya 52 aya ya 13 hadi ya 15 na sura ya 53 sura ya 53 aya ya 12 hadi sura ya kwanza hadi ya 12. Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibika sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Ndivyo atakavyowasitusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao. Maana mambo yasiyoambiwa watayaona, na mambo wasiyoyasikia watayafahamu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana ameufunulia nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata hatumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye masikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hakuhesabu kuwa kitu.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali amejeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alijinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyonyoavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uso wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu na nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Na hili ndilo neno la Mungu.
Ndugu zangu, Yesu Kristo amemtolea Mungu Baba maisha yake msalabani ili ampatanishe na mwanadamu. E Baba wa huruma, tunakuomba. Wote tutaitikia, twakuomba utusikie.
Kubwa ya Kristo, msalaba ututie nguvu katika mateso na hatari. Tuombe. Msalaba uwe bendera ya Wakristo na alama ya ushindi wao. Msalaba uamshe sakramenti shukrani mioyoni mwetu. Tuombe. Utujalie nguvu ya kutumia ishara ya msalaba kwa kuwafukuza pepo wabaya na vishawishi. Tuombe. Tufanye ishara ya msalaba kwa kuwabariki watoto na wapenzi wetu. Tufanye ishara ya msalaba maishani na kifoni.
Tuombe. E Mungu, umeweka msalaba uwe ishara ya ukombozi wetu na alama ya mapendo yako. Twakuomba utupe neema ya kuuchukua msalaba wetu pamoja na mkombozi kwa mapendo makubwa. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.